Sheikh Muhammad Issa, dakika 2. Falyatafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi na mdakhala kidogo kwenye mada ya Sheikh kuhusu manhum ahlusunna. Mdakhala wenyewe unakuja kwenye namna tulivyoyaparaganya mambo zama tulizonazo. Twatoana kwenye uhalusunna kwa hawa za nafsi zetu. Sasa hivi pametawala maneno mawili. Kuna neno la kwamba hawa mahurafi na neno la pili hawa mawahabi. Nenda kwenye mitandao, hasa nyie vijana, yani mashehe watabandikwa lebo hizi mbili, hakuna ya tatu. Imma anta unaitwa katika makhurafi au utaitwa katika mawahabi. Sasa ukishaitwa wewe khurafi, wale walioitwa mawahabi wanakuona si mwenzao, haupo. Hata uwe na elimu kiasi gani, watu waambiwe usiende hata kusoma kwa yule. Na wewe ukishaitwa khurafi hivyo hivyo, hata kwenda kusoma mtu akatazwa asiende kusoma. Sasa huu ni msiba ndugu zangu, huu ni msiba. Mwenyezi Mungu atuambia lahum qulubun la yafqahuna biha walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha ulaika kal an'ami. Hii aya nataka nitumie kwa maana kuna clip moja imetrend sana kwenye mitandao ya madume mawili ya swala yanapigana, yanapigana, madume mawili ya swala, swala mnyama, sio swala hii, swala tano. Halafu adui yao simba anakuja kwa kunyatia kama unavyomzoea simba anavyowinda, lakini alipokaribia kwa kuona ule uadui ulivyo mkubwa baina ya madume mawili ya swala, simba akarelax, akaamua kutembea mdogo mdogo tu, hana haja tena ya kuwinda, maanake haya madudu yanapigana haya. Alipofika akalikamata dume moja, lile dume jingine linakuja kushtuka mwenzake tayari kishabanwa, ndio likakurupuka kukimbia. Halafu baada ya hatua chache likasimama linaangalia mwenzake analiwa. Sisi Ahlusunna tumekuwa ashaddu kuliko hayo madume mawili ya swala. Tuna maadui nje ya Uislamu, tuna maadui ndani ya Uislamu, lakini tumeshikiana marungu, wewe Wahabi, wewe Khurafi, wewe hivi, kiasi kwamba maadui wanapenya kiulaini. Adui anakuja anamwambia huyu anaitwa Khurafi, bwana unajua adui yako nani wewe? Wahabi. Uko hapo. Adui yako ni Wahabi na mimi ndio rafiki yako. Na kweli kwa nini? Anamwambia unaona nafanana na wewe. Yaani yale ya popo akienda kwa ndege anasema mimi mwenzenu kwa sababu nina mabawa. Akienda kwa wanyama anasema mimi mwenzenu kwa sababu ninazaa. Kwa hiyo wametutumilia hivi miaka. Leo unaona safu hii hapa inapendeza. Wako watu hapa ambao ukiangalia, mimi hapa mimi naitwa Wahabi. Sheikh Muhammad Issa Wahabi. Sheikh hapa anaitwa Khurafi. Sheikh anaitwa Wahabi. Sheikh anaitwa Khurafi, aitwa Khurafi. Kila mtu ana jina lake hapa. Khurafi ima Wahabi. Lakini leo angalie tulivyokaa hapa, kwa sababu tumeelewa huu ni mchezo. Huu ni mchezo kama yale madume ya swala yanapigana, alafu simba wanakuja ntunyemelee humu katikati. Hebu sikiliza maneno haya. Haya maneno yako kwenye mauqi ya Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid. Mimi huwa naangalia kwenye mitandao na watu wanasema huyu hajasoma kwa sababu angalia kwenye mitandao. Eh bwana, hizi ni zama za sayansi na teknolojia. Hawa mashekhe, huyu Sheikh Al-Munajjid ana mauqi fil internet, ana website. Ni shekhe huyu. Ukishakuwa una mitandao hauishi, sio shekhe kwa sababu ya mitandao bwana. Vitabu leo encyclopedia ziko kwenye mitandao. Vyuo vikuu vina mawaki. Anasemaje shekhe? Ahlusunna ni kina nani? Ahlusunna yani yutlaqu biktibaraini. Ahlusunna maana yake kuna ibara mbili. Ukiona wako hivyo hao ni Ahlusunna. Ya kwanza yutlaqu fima yuqabilu arrawafidh. Ahlusunna ni wale wote wanaopingana na Mashia.
Yeyote anayepingana na Shia ni Ahlusunna. Anasema Sheikh Al-Munajjid, faala hadha al-iktibar, katika maana hii ya Ahlusunna, yadkhulu fi ahli sunna, wanaingia kuwa ni Ahlusunna kina nani? Al-Ashaira, ambao Sheikh amesema wanaingia humo, wal Maturidiyya, al-Maturidi wanaingia humo, wanahuhum, na mfano wa hao, bal wal Mu'tazilatu aidha, bali al-Mu'tazila, hata Mu'tazila wanaingia, kwa sababu Mu'tazila dhiddu Shia. Haya maneno Sheikh Al-Munajjid, hiyo taarifu ya kwanza hiyo. Kwa hiyo habari ya kwamba al-Ashaira hawamo katika Ahlusunna inaondoka. Taarifu ya pili, yutlaku lafdhu ahli sunna, inamaanishwa neno ahlusunna fima yuqabilu albid'a, katika yeyote ambaye anapambana na uzushi. Wa yuradu bidhalika, na inakusudiwa hapa ahlusunnatul mahadha, ni wale walioshikamana na sunna hasa. Fala yadkhulu fiha illa man iltazama alaqidata sahiha min as-salafi wa ahli alhadith, hawaingii humo ila yule aliyeshikamana na aqida sahihi ya salaf salih, yani maswahaba wa ahlul hadithi na watu walioshikamana na hadithi za Mtume. Waqala Ibn Taymiyyah, anasema Ibn Taymiyyah, falafdhu ahli sunna yuradu bihi man athbata khilafata alkhulafai thalatha. Ahlu sunna ni wale wote wanaokubali makhalifa watatu waliotangulia Ali, wanaomkubali Abu Bakari, wanaomkubali Umari, wanamkubali Uthmani na Ali katika makhalifa wanne. Kila anayekubali makhalifa watatu wa mwanzo ni Ahlu Sunna. Shia yumo humo. Shia hakubali Abu Bakari, hakubali Umar, hakubali na mwingine. Na la mwisho ni Sheikh bin Uthaymeen anaposema maneno ya Sheikh, Ahlu Sunna yadkhulu fihim al-Mu'tazila. Ahlu Sunna wanaingia humo Mu'tazila, wa yadkhulu fihim al-Ash'ariyya. Anasema Ibn Uthaymeen tena wanaingia al-Ash'ariyya, wa yadkhulu fihim kullu man lam yakfur min ahli al-bid'ah in idha qulna hadha fi muqabalati Rafidha. Kwa hiyo muqabala wa Ahlusunna ni dhidi ya Rafidha. Rafidha ni wale wote wanamkataa Abubakari na Umar na Uthman. Kila anayewakataa, anawapinga hao wanaomkataa Abubakari na Umar na Uthman, hao ni Ahlusunna, wawe ni Ashaira, wawe ni Maturudia. Hiyo ndio akida ya Ahlusunna wal Jamaa. Kinyume cha hivyo tunauziwa matango pori. Wasalamu alaikum warahmatullah.
Asante sana, asante sana Sheikh Muhammad Issa kwa mudakhala